Madai ya ubadhirifu wa hazina ya CDF eneo bunge la Magarini ndiyo sababu kuu iliyowafanya wakazi hawa kuandamana, wakiwa wamejihami kwa mabango yenye ujumbe huu, huku wakimlaumu vikali mbunge wa eneo hili Amason Jeffa Kingi na kamati ya CDF kwa madai ya kuendeleza miradi hewa ya CDF.
Ile miradi ambayo haionekani katika mashinani haionekani, lakini kwa website inaonekana. Miradi hiyo ni hiyo ambayo kuna water project ya kutoka Timboni to Marereni imetumia 1.4 million na maji hayapatikani Marereni.
Wakazi hao walisisitiza kuelezewa kuhusu ugavi na matumizi ya fedha za CDF kwenye miradi mbalimbali, ukiwemo mradi wa shilingi milioni 2.4 za ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi ya Garashi, miongoni mwa miradi mingine. Wanadai takriban shilingi milioni 65 zimefujwa.
Twaomba tuelezwe pesa hizi za miradi hii zimetumika vipi. Miradi hii ni ya mwananchi na mwananchi ndiye anayeulizwa apange miradi hii, lakini matumizi yake hayamfikii mwananchi vile kawaida.
Wakati huo huo, kunadaiwa kuwepo na ubaguzi katika ugavi wa fedha za basari, idadi kubwa ya wanaonufaika wakiwa wendani na jamaa wa karibu wa mbunge huyo. Wakazi hao pia wameghadhabishwa mno na utumizi mbaya wa zahanati hii ya Kirimboni iliyojengwa kwa utumizi wa hazina ya CDF. Kinaya ni kuwa sasa haiwahudumii wenyeji na badala yake imekodishiwa kampuni moja ya ujenzi. Juhudi za kupata kauli ya Kingi kuhusiana na madai hayo zimeambulia patupu, ikizingatiwa kwamba yuko nje ya nchi kwa sasa. Maitamasha, KTN Leo.